Mixer. Amazing, amazing, my beautiful viewer. As we promise, we deliver. And today we have a very great testimony from a man of God that we like to hear. And without further ado or further ado, we just welcome him to introduce himself and we pick it from there. Karibu sana, mchungaji.
Yes, asante sana. Kwa majina naitwa Pastor Collins Wesonga. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na amekuwa mwema na bado ni mwema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii kupitia kwa mtumishi wa Mungu ambaye niko naye hapa, Pastor ndugu yangu rafiki Alan, kwa ajili ya kuniwezesha kuwafikia katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen. That is powerful. Kolo, how are you?
I'm good.
How have you been?
Very fine.
Life,
Life with God is so good.
Ministry?
Very wonderful because it is by the grace of God. We thank God for his grace.
A few challenges here and there, but the grace of God is sufficient.
Yes.
So, Kolo, before you become a minister of God, there is a life you live. That is your life before Christ.
Yes.
How was this life before Christ? And what did you believe in?
Yeah. Yeah. For a start, I am from the Muslim family. My dad, my origin background is a Muslim family, but God chosen me from that family, and He was very pleased to make me the way He wanted me to be. So when I was in Standard 6, I had a friend from the Catholic family. He used to introduce me through singing. In fact, through singing when I was in a primary level, we used to go to the church for PPI. And from there, I had that passion to know more about Jesus Christ. Now, and one day I made a decision to get saved. From there, I had a passion to continue knowing more about God. And it wasn't that easy because my dad was against anything concerning Christianity. But I had good friends who used to stand on my gap, to pray for me, to encourage me. And one day, my dad allowed me to go and serve the Lord. After my Form 4, the first college, it was Bible College. I went and joined Bungoma Bible College. I studied there, certificate and diploma. And from there, I saw God working wonders in my life. I went also to join East Africa School of Mission for degree. And I have seen the hand of God helping me in this journey of serving God. And from there, I had the passion of singing. Then I joined praise and worship when I was in standard 6. And from there, I'm still having the passion of singing for my God. Now, currently, I'm in praise and worship in this land of Mbeere, serving God under Apostle Paul Ndungu. He was a friend. We met in Bungoma Bible College, passing challenges 1, 2, 3. I'm here serving under him as a youth pastor, as a praise and worship patron, and I have seen the mercies and the grace of God. Salvation is good. Even if you are down, the word of God is there for us.
It's like umesummarize mambo yote from the way you met Christ and all that mpaka penye umefika. Turudi nyuma kidogo. Ulisema unatoka kwa familia ya Waislamu.
Yes.
Wewe kama Muislamu, how was life? Maisha yako kwa Kiislamu ilikuwaje?
Maisha ya Kiislamu kucompare na maisha ya Kikristo saa hizi, it was so hard because it's like you are serving under sheria. Unaona, unatumikia Mungu chini ya sheria, so unatumikia Mungu na ile uoga, unaelewa?
You are not serving from your heart. You are not serving that, you are not serving God inside, from inside your heart. Unaelekezwa na sheria. Unaona sasa? So life was so hard and I had that passion. I had no, I didn't have that passion.
Like hakuna uhusiano kwa Uislamu, mtu hana uhusiano na Mungu wake.
Yes.
Unamtumikia huyo Mungu wako sababu ya sheria ambazo zimewekwa mtumikie.
Correct.
Hakuna uhusiano.
Correct.
So ulikuwa una feel aje sasa?
So ndani ya moyo wangu na nilikuwa ni kama si feel, yani I'm not delivering, I'm not giving what I could give comparing with where I am today. So huko kwanza kuna wakati tulikuwa tunaenda madras every weekend, tulikuwa tunachapwa kabisa na yule mwalimu wa madras. So unapata kama mtoto unachukia hata vile unafunzwa unachukia, kwa sababu unachapwa, unaharasiwa, so ungechukia. So ni mimi personally nilikuwa nachukia sana. Wakati ukifika weekend ya kwenda hizo madarasa, nilikuwa most na hepa, kwa sababu one, iliwekwa uoga wa kuchapwa na mwalimu. So unaona sasa? Yes.
So ulikuwa unahepa sababu hutaki kwenda kuchapwa.
Yes.
Ilikuwa ni lazima ujue chenye mwalimu anasema.
Unachapwa. So that is.
Kama utajua ni unachapwa. So how was it kwa it's believed that Waislamu wengi wana, si Waislamu wengi, Waislamu wote wanaamini kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu. How was it to you? Ulikuwa unaichukuliaje wakati ulikuwa unaamini kabisa Yesu si mwana wa Mungu?
Yeah, kwa sababu wanaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mtume kama Muhammad, si mwana wa Mungu. So mi kwa sababu sikuwa najua, ningeamini kwa sababu nimeambiwa. Unaona? Kwa sababu nimeambiwa nilikuwa naamini. Lakini wakati nilikuja in Christianity na nikafunzwa, not only kufunzwa, the Bible says Jesus Christ is the way, the truth and the life, and he is the Son of God. In the book of John chapter 3 verse 16, for God so loved the world, he gave the only begotten Son. From there, no one who can convince me, because I know the truth.
No one can convince Now unajua ukweli.
I know the truth.
So what was that turning point? Nini ilikufanya ukasema mimi mambo ya Uislamu sitaki, mimi naenda kwa Mungu?
Mwanzo nimekuambia kwamba I had a friend who was a Christian. Nilipokuwa primary level standard 6, tunaenda kanisani tunaimba, napewa nafasi hata ya kusoma neno, alafu father anakuja kuinterpret, tuko kwa kwaya.
Wewe ni Muislamu, umeenda kwa kanisa na father anajua wewe ni Muislamu.
Yes.
Lakini anakupatia nafasi ya kuwasomea wenzako neno, yeye atakuja kufanya interpretation.
Yes.
How was it?
So from there I was like, hawa watu hawajui mimi ni Muislamu, ni kwa nini wananipea nafasi ya kusoma neno? They didn't, hawakuwa na haja ya jina Uislamu. They saw the seed in me. That seed is what gave me favor of standing before them and reading the word of God. So kwangu I was so much challenged. Wakati nilikuwa naenda nyumbani najiuliza, kweli mimi ni Muislamu, nasimama kwa madhabahu ya Mungu nasoma neno, eh? So from there nikakuwa motivated to know the love in Christianity, aha, yenye sijipati kwa Uislamu. Unaona sasa? Nikaanza kuona Christianity kuna upendo, they embrace anyone, they encourage anyone. There's something unique in this Christianity.
Na kule kwa Waislamu akiona Mkristo, toka toka toka, enda, huwezi ingia kwa msikiti.
Ndio. Hata hivyo watu utaingilia wapi?
Huwezi ingia kwa msikiti, unatolewa hapo mbio.
Yeah. So hapo nilianza kupenda na nikaamua sasa ku make decision ya kuokoka na kujua more about Jesus and more about Christianity.
Sasa ukishaokoka, kwa kawaida najua kutakuwa na msukosuko kati yako na familia yako, manake hakuna familia ya Kiislamu inakubali Yesu Kristo ni Bwana. Mtu akiokoka kwa hiyo familia, it's either wakufukuze ama wakuue. Na ulikuwa unajua mambo yote inaweza fanyika hivyo, si ndio?
Mm-hmm.
Na mbona ukasema liwalo na liwe, Whatever you guys will do to me, mimi sitaki kujua, mimi nakubali Kristo.
Yeah, haikuwa rahisi. In fact, the person who made me to be saved is my cousin. He came na akaniambia kwamba, nakumbuka ilikuwa 2000 December, tumefunga shule, long holiday. Then akaniambia anataka nimsindikize on Saturday, wanaenda ubatizo. Tukaenda, sasa niko na ile psych, nikambebea bag, tukaenda, tukaingia kwa lori, tukaenda, watu wanaenda kubatizwa, mimi nimesimama pale, tunapiga makofi. After hapo tukarudi church, celebration ya baptism, tukarudi. Then Sunday akanikujia twende church. Then tukaenda na yeye church. Kufika church ikawa wanaita wokovu, watu wakuja waombe wokovu. I went hiyo Sunday nikaokoka 2000 December. Hapo nilipokea Yesu Kristo. Niliporudi nyumbani sasa nikasema we, sasa kwa sababu nimekiri Yesu Kristo na nimeokoka, my cousin akaniambia, now you are a Christian, you have to be attending church services. Sasa ikakuwa niko na yeye ananisaidia. Then kuintroduce hii kitu nyumbani ilikuwa ngumu. Kwa mamangu haikuwa ngumu kwa sababu mamangu alikuwa from the Christian family. Lakini babangu ilikuwa ni ngumu. But I used to go. Kitu ilinisaidia sana, babangu hakuwa karibu na sisi, alikuwa anafanya kazi mbali. So he used to come weekends. So nilikuwa naenda church. But one day ikakuwa sasa ajue ya kwamba sasa mimi sitaki kwenda msikiti tena, kwa sababu ilikuwa every weekend mnaenda madras.
Msikiti.
Mimi nikamwambia sisi siendi madras, mimi nimekuwa Mkristo hata nimeokoka. It wasn't that easy. Akasema as long as I'm alive and I'm your father, hakuna kitu kama Christianity.
I'm your father.
So ikakuwa napelekea cousin yangu report to pray for me, and they used to pray. From their prayers they made my dad to allow me to be a Christian. But before that he told me to choose. In the church there's two things, blessings and curses. Now as I go there, I have to choose for blessings or curses. So unaona sasa? Ya, ilikuwa hivyo sasa.
So ukaamua kuchoose God. Either way mimi nachagua Mungu kwa hii mambo yote.
Hey. Yes, yes.
Then you became a Christian.
Now I became a Christian. And remember, in our home, we are 10 children, 7 men, 3 girls. But for now, tumeokoka 3 quarters. Even my mom is saved now.
And the father is he still alive?
Is still, but when he has a problem, he normally call me for prayers.
Ni Muislamu mwenye anakuita
Unajua sasa kitu tulifanya aje?
Eh.
Kwa sababu sisi tumekuwa wengi, tulimshika katika ulimwengu wa kiroho kusema he's a Muslim by name, lakini ile nguvu iko paralyzed.
Hakuna ya Uislamu hapo.
And we normally confess that one day our dad will be saved. Because when we have any church
Activity.
activities, we normally invite him and he comes. Then he testify. And we tunamshika tu kitu katika ulimwengu, tunasema one day our dad will confess Jesus. And when we have fellowship at our place, he normally attend. Yes.
Wow, that's beautiful. Now that you're a Christian, what about how is Christianity?
Yeah, Christianity is a journey. A journey full of ups and downs. Unajua wakati mwinjilisti anakuja kukuambia ya kwamba kuna asali na maziwa katika wokovu, unasema tu amen. Lakini unapoingia ndani sio vile mwinjilisti alikuambia, because yeye ameitwa ni kwa ajili ya kuwin souls. Na Mungu amewapea neema ya kuwin souls. So wakati unaingia kule, kwa sababu yeye amesha kuingiza, umeingia, wewe ni Mkristo sasa. At the first hauonangi kama kuna ule, hata ukiomba Mungu, Baba nataka school fees, anakupea immediately. Ni kama wewe ni mtoto anakulea. So kuna levels in Christianity life. Kama mtoto anapozaliwa anafaa kuwa nursed hivyo hivyo, afike mahala aachiliwe sasa apambane na life. Even Christianity is like that. Wakati unaokoka Hata ukiomba Mungu kwa ajili ya kichwa inakuuma uponyaji, unapona immediately. So katika hii maisha ya Ukristo ni hivyo. Wakati sasa Mungu anajua sasa wakati unafaa uanze kumenyana na mifupa, unaona we, mwinjilisti alinidanganya, sioni maziwa na sioni asali.
Asali haiko.
Sasa hapo inamaanisha kwamba kama if you can't maintain that relationship with God and your faith in Jesus, you can backslide. Changamoto ziko, but they come to sharpen us, to strengthen us. Ukielewa hivyo, challenges, they come to strengthen us and to make our faith to be strong in Jesus. Huwezi kuwa worried.
So hujaifikiria kurudi because of challenges, hujaifikiria kurudi kwa Muislamu?
Let me tell you, kitu ambacho kwangu kinanifanya ya kwamba niendelee kusukuma hii gurudumu la Ukristo ni kwamba Mungu hawezi kupatia jaribu ambalo hautatoka ndani tu. Hata kule kwa Uislamu kuna challenges, lakini afadhali hizi challenges ziko ndani ya Kristo kuliko zenye ziko nje ya Kristo, kwa sababu Mungu before akupatie the best ni lazima utajaribiwa. Kumbuka Abraham, before he got the son, the only son, in the old age, he was tested. He faced many challenges, but at the end, he is the father of many nations. First, he was being promised ya kwamba he will be a father of many nations and he will have many descendants. Lakini before there, he faced a lot of challenges. Now, better I fall in the hands of God than out of the tent of God.
We.
Yes.
Wisdom is growing. Wisdom is growing in each and every day.
Yes.
So, what are some of the challenges that you are facing in Christianity, or you have ever faced in Christianity?
Me personal, na nimeona sio hapo kwamba ni kwangu peke yangu. Let me talk it generally. Financial stability or financial stagnation. My friend, you have a family, you have a ministry. You personal, kuna mambo yako. You are a gospel musician. Unataka kwenda studio, hata Mungu amekupatia nyimbo zenyewe. My friend, kupata hiyo pesa, hata hiyo 1500 and 3000 ya kwenda studio, my friend, ni ngumu. So let me talk about the financial stagnation. Financial stagnation has made many of Christians kuona ya kwamba we, Mungu, kuna mlima. Hata wengine wanaenda mambo ambayo kinyume na Mungu. So unaona? So hii financial stagnation, it has also be a challenge in my side. Sasa unapata ya kwamba hauna pesa, huku unafaa utumikie Mungu, si ndivyo? Comparing ministry and finance, inabidi hata wengine tutoke kwa madhabahu, twende nje tutafute. Tunaona? Unaona sasa? Twende tutafute. Now, financial stagnation has been a problem. Sawa. Number two, the relationship. The relationship. Kwa sababu wakati unaokoka, itabidi relationship zingine ukate for the sake of the kingdom of God. Kuna wale marafiki ulikuwa nao before uokoke, si ndivyo? Sasa wakati umeokoka, kwa sababu hamwendi kwa barabara moja, inabidi uwatenge. Sasa wakati unatengana na wao hapo hivyo, wanaanza kuona unajiona, oh, unaringa, oh, tuone, hata wanajifanya wameokoka. Sasa unapata kejeli pia zinaingia. So inabidi uheshimu Mungu than men in the term of relationship. Sasa hapo unaomba Mungu, "Oh God, give me wisdom to choose, because I'm the CEO of my own life and you have given me power and authority to choose. Now even God, give me hekima ya kuchagua marafiki wale ambao watanisaidia katika safari hii ya wokovu." Financial stagnation. Two, relationship.
Have you ever encountered rejection in Christianity, and how did you deal with it?
So rejection in Christianity, Aha. Let me say like this. Wakati unaokoka, rejection inatokea hapo hivi. For example, mimi nimetoka katika Muslim family, si ndivyo? Wale marafiki wa Kiislamu watakutoroka. Uhusiano wako na wao utaisha. Hautaisha tu, unaisha kwa ile ya kwamba kwa amani, wanakuongelea vibaya vile wewe ni kafiri, umekufuru dini, hakuna mahali unaenda. Those terms and zinavunja moyo. Nazo nimesema kama utaamua kuokoka kwa sababu ya watu utarudi nyuma, lakini kama utaokoka kwa sababu umeamua wewe mwenyewe uhusiano wako na Mungu, uta remain there no matter the challenges, no matter the rejections, watakuacha. That's why nimesema ya kwamba even marafiki relationship itakatika, but we maintain God, and God knows how to give the best friends. Atakupatia new family, new family when you wanna belong
In the same fold.
Yeah, in the same faith.
So,
Naona na itakuwa rahisi ati utawapata kesho. It will take time, but it will depend on how you carry yourself in that situation.
That's Beautiful.
Rejection.
So what's your message to, let's talk about your fellow brother. Okay, your former, yeah, they are brothers, not in Christ, but brothers, unworldly brothers, but they're still in the other faith, Islam or any other faith.
Me, I have to say like this. Christianity or salvation is personal. When you make a decision of being saved or following Christ, make it from your inner man, si ndivyo? Ukubali kutoka ndani ya moyo na ujue ya kwamba umeamua na umeamua for good, si ile ya kujaribu tu. Kuna challenges ziko huko, si ya kwamba sasa ukifika sasa ni heaven on earth. No, utaambiwa kuna asali kule, lakini hiyo asali haikuji tu, kuna kitu utafanya. So my brothers and my sisters, those who are still doubting about Jesus, time is now. There's no time. The time is now. Make a good decision and decide it as early as now, because there's no time. Make your own decision. Don't hear from men, don't hear from people, opinions. It is you to choose, because life is short. The Bible says Jesus is the way, the truth, and the life. Whosoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. So let me encourage my brothers, my sisters by saying this. Time is now to make the right decision.
They don't have any other time.
You don't have any time.
It's now and now.
It is now.
And they should make the right decision and the wise decision, Which is following Christ.
That is. Yes.
So if you're given the time you were living from Islam to Christianity, and then wakwambie you choose between life and death, choose between Christ and death, what will you have done? What will you have done over that?
That's why I'm saying, as you make a decision of following Jesus Christ, make it and make it for good. Don't go there to taste. And wacha niende nijaribu, nione kikirambana, nitarudi. No, no more turning back. There is this song yenye naimba, I have decided to follow Jesus. No more turning Back.
Back.
It means you have made that decision. Even if wacha wakuchinje, lakini afadhali, ndazo nimesema ya kwamba afadhali ukufie kwa mikono ya Yesu kuliko kuanguka kwa mikono ya dunia. Naona afadhali, kwa sababu hii maisha sio yangu. Now hii maisha ni ya Mungu. He's in me and I'm in him. Even kukufa kwangu ni gain. Naona? So if you make that decision, no matter the challenges will pass to make you go back. Wewe simama pale useme nimeshaokoka. Even if watakuchinja asubuhi, watakuchinja mchana, wanapanga kukuchinja, let them kill you. But it's better you die in the In God's hand or God's Jesus side.
It's better you die once you've made a relationship with God than die when you're outside God.
Yes.
Because there's a very big promise.
It is true.
If you die in God, there's a place waiting for you. But even among the Muslims, they know if those who commit suicide, bombing and all that, those young people, they also believe that there's 72 virgins in heaven waiting for them. And the more they kill, the more they kill infidels like me and you now, because you are also an infidel to them, the closer they go to God. So to them, they are not also losing anything. To them, according to their ideologies, they're not losing anything. They're okay with that. Now you know the truth. What do you tell them? Do we still have the 72 virgins in heaven?
Let me tell you.
Yeah.
The Bible says, "My people perish for the lack of knowledge." Tuache mambo ya niliambiwa. How sure are you?
The problem is those who've ever gone there, Muslims, have never come back to.
Unajua wewe umeambiwa na ukashikilia hiyo kuambiwa. Swali ni kwamba how sure are you? Can you have any statement to support your point? Kwa sababu huwezi niambia kwamba wako. No. That's why the Bible says, "My people perish for the lack of knowledge." Now they have to be taught. Unajua ukifunzwa na umeonyeshwa ukweli, huo ukweli hakuna mtu atakutoa kwa huo ukweli. Lakini kama ulisikia, mwingine tena atakuja akuongezee pia usikie. Tunaona utakaa ni kama mtu hauko sure. Now that is why we Christians hatuendi kuhubiriwa kanisa. Tunaenda pale with what we know because we read the Bible, we pray and the Holy Spirit of God anatusaidia. Unaona? Anatusaidia kwa kile ambacho kiko ndani yetu. Unaona? So hao kama wanaamini ya kwamba unapochinjwa, unapouawa, unaenda mbinguni, tunaona wameambiwa, how sure are they? How sure are they? Naona sasa ninakwambia, I rather die in the hands of God and the truth that I know will set me free.
Pia wao wanaona wanakufa kwa mikono ya Allah.
Unajua sasa nakwambia aje?
Na wakiua Mkristo kama mimi na wewe, wanasonga karibu na Allah.
Haya.
Wao waendelee tu na hiyo mafunzo yao.
But mi naomba one day, one day, the way God visited me, the way God visited me, and the God that I'm serving may one day visit them and show them the truth. One day awatembelee na waonyeshe ukweli. Unajua mtu akishajua ukweli, we, I tell you, hauwezi mrudisha nyuma tena. Akishajua ukweli anasema, "We, nilikuwa ndani ya shimo, sasa naona mwanga." Hawezi rudi huko tena.
Pastor Kolo, as we finish up, there's a generational crisis among young people now in terms of faith. Kuna wale wenye wanatoka church wanasema si lazima niende kwa building, the God ako hapo. Na wanasema church siku hizi mapasta ni waongo, we cannot go there. Kuna hizi vitu zote zinafanyika. What's your advice to young people? You said you're a youth pastor. I know you deal with all these things. Wanakujanga na kuuliza hii maswali yote. What's your advice?
Kanisani kuna shida moja, especially wacha niongee kwa niaba ya vijana. Youthful life is not cheap, is very expensive. Na kila mtu ni stage, kila mtu anapitia. So unapata vijana, kuna stage, kuna level wako kanisani, yes, lakini kuna level ama kuna stage inawapeleka. So unapata kanisani tunawahukumu, unaona, we condemn them. Hiyo stage wanapitia tulipitia, lakini unapata tunachukua hiyo nafasi ya kuwahukumu, we condemn them, we judge them harshly, unaona. So unapata kijana anaposikia ya kwamba kanisani anakuwa judged, anakuwa condemned, anakuwa rebuked harshly, atarudi nyuma.
Na kurudi nyuma kwenye anarudi, arudi kwa raha ama arudi kwa uzuri ama arudi mahali pazuri, anarudi kufanya mambo ambayo ni chukizo.
One, mlikuwa mnasema anafanya.
One, kama ni pombe, in fact hata kama hakuwa anakunywa, atakunywa pombe, atafanya umalaya, atavaa ile tight yenye mlikuwa mnamhukumu. Sasa muone, mfanye vile mnataka. Sasa anaenda kufanya kuwaonyesha, fanyeni chenye mtataka. So hiyo kitu imekuwa changamoto sana kwa vijana wetu. Ombi langu ni kwamba sisi wenye tuko, especially wazazi, tuwalee hawa watoto. Yeah, ni stage wanapitia, but we have to love, to show them love, tuwapende. Unajua kama upendo, Biblia inasema upendo unafunika wingi wa dhambi. Tutakapoonyesha upendo, tuwapende, tuwasongeshe karibu na wao, they will be free to tell us the challenges. So unapata wako kanisa lakini wameogopa. Ha? Wako kanisa lakini wameogopa, hawana mtu wa kuambia. Ndio unapata wanaingia ndani ya dhambi kwa sababu they don't have anyone closer to share their challenges. So mi ya langu ni kwamba wazazi wenye tuko kanisani tuwaonyeshe watoto wetu upendo, waendelee kusonga karibu na Mungu. Two, we have to pray for them. Pray for them. Usiniambie kwamba unawaombea, hata wengine shika mkono, omba pamoja na wao. Visit them, not only in the church, hata manyumbani, tuwaombee, tuwatie moyo. Ukimpata, unajua sometimes tutakutana kwa kona mbaya, si ndivyo? Kwa ile kona mbaya tunaona ni kona mbaya, atashtuka, yes, lakini usionyesha kwamba pia umeona umeshtuka. With the time msongee, nilikuona but nakutia moyo hivi, kaa kama Mkristo, fanya hivi na hivi, mpe advice yenye hata siku ingine next time atajua jinsi ya kujicontrol as a youth Christian, si ndivyo? So badala ya kuwatoa, wache tuwalete kwa upendo. Kwa huo upendo tutakapowaonyesha, they will be free to share with us many things. They are passing a lot, but they don't have someone to tell. They fear us because we condemn them. And instead, wengine wako wanavumilia kwa sababu wanasema, "Hey, nikitoroka kwetu kutakalika." Sasa navumilia tu. Acha nivumilie kwa sababu kwetu nikitoroka hakutakalika. Na nisipoenda kanisa sitakula kwa hii nyumba, nitalala wapi? Acha tu niende nivumilie. So ako church lakini ako TikTok, ako Facebook, ana chat. Kwa sababu mind, moyo wake na akili yake haiko pale. Ameshatoka kanisa kitambo, lakini mwili iko tu pale. No, so sawa. Na ombi langu ni kwamba wazazi and church elders, church leadership and whatever, let us embrace these people, tuwapende, tuwaonyeshe, tuwashikilie, tuwaombee. One day, hao ndio kanisa la kesho. In fact, they are tomorrow's pastors. Hao ndio kanisa la kesho.
Thank you so much, Collo, for your testimony and for your encouragement. It has been Allan Hoi TV. How can you know unless someone explains to you, someone explains to me? And we've learned a lot from you today. And this is just part one of the whole story. We'll be back for part two because now you're the youth pastor and there are very many things that are happening around the world among the young people, and we need to talk about these things. And as you said, if we bring them closer to us, things will work. If we take them far away from us, things will not be okay with them. But that is for it today. So what are social media platforms where people can follow you and hear some of the wisdom that you have? Facebook, TikTok.
Yeah, you can reach me through Facebook, Collins Wesonga, TikTok, Collins Wesonga. I'm there.
Instagram?
Ah, I'm not in Instagram.
Haujafika Instagram na X?
Instagram niko huko lakini iko very much dormant. Sijakuwa huko sana active kama Facebook
na TikTok.
Na TikTok.
Asante sana. It's been your host, Allan Hoi. Until next time we meet, same time, same place. Make sure the only way you can support us is to subscribe, and whatever you feel is very key that you can share, why not screen record and share it? And anyone else who wants to use this content, you're free to use the content to any place you want to use, because ours is to give knowledge to people everywhere. And because we cannot reach everyone, but the people you can reach, you can use this content to make sure that you're reaching out to those people. And Is that for now. We love you all. Until next time we meet. Bye.